Watu kadhaa wanadhaniwa kufariki dunia katika ajali iliyohusisha mabasi mawili ya kampuni ya Kapricon inayofanya safari zake kutoka Mbeya kwenda jijini Arusha na basi la kampuni ya Premier Line linalofanya safari zake kutoka Mbeya kwenda jijini Mwanza baada ya kugongana uso kwa uso katika eneo la Sae, kata ya Ilomba, jijini Mbeya leo Jumatatu Oktoba 7 mwaka 2024 majira ya saa 12 asubuhi. Idadi ya watu waliopoteza maisha na majeruhi wa ajali hiyo bado haijajulikana, huku vikosi vya askari wa usalama barabarani na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wakifika eneo la tukio na kusimamia zoezi la kuokoa majeruhi pamoja na kunusuru magari hayo. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, chanzo cha ajali ni gari dogo lililokuwa likitokea eneo la Mbeya Pazuri Social Club, kata ya Ilomba jijini Mbeya kuingia barabarani bila kuchukua tahadhari na kusababisha mabasi hayo kutafuta jinsi ya kulikwepa gari hilo, hali iliyosababisha kugongana uso kwa uso. Itakumbukwa pia kuwa hivi karibuni mnamo Oktoba 3 watu wanne walipoteza maisha na wengine 15 kujeruhiwa baada ya basi la kampuni hiyo hiyo ya Kapricon namba T 605 DJR lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Arusha kupata ajali na kupinduka katika eneo la maili 10 barabara ya Segera Korogwe mkoani Tanga. Endelea kufuatilia TanzaniaWeb TV kwa habari zaidi.